Mzaliwa wa pili. Namshukuru Robert Etere ametuwezesha kufika hapa. Hapa ni Monica Stationery, tumekuja kwa ajili ya kuprinti mabango kama mnavyoona hapa tumeyashikilia. Hii ni Bibèl, la Bible Authentique. Hii ni Biblia ya kweli bila makosa, bila mkanganyiko. Unaweza ukaipata kupitia leseditionsZururasa.com, leseditionsZururasa.com, na ina historia ya kweli ya ubinadamu, ina historia ya kibiblia bila kugushi, yani bila makosa. Ina riwaya halisi ya historia ya watu weusi na ina hadithi za ukweli za mapatriaki na mapatriaki. Historia iliyofichwa kwa muda mrefu sasa imefunuliwa. Yani historia iliyofichwa kwa muda mrefu na kupotoshwa sasa imefunuliwa. Unaweza ukaitazama hapa. Hii ni Bibèl, na unaweza ukaskani hapa kwa ajili ya kupata maelezo zaidi. Na tuna vipeperushi hivi hapa, na unaweza ukaingia YouTube kwa Kiswahili Imani Mcimbwa, Kiingereza Authentic Truth na Kifaransa Zurura 100, na unaweza ukasoma zaidi, maelekezo yapo hapo chini. Na nadhani nimkaribishe mwenzangu na yeye aweze kujitambulisha, maana ni kwa utukufu wa Robert Etere, neno lake limeruhusu tuweze kufika hapa. Namkaribisha ndugu Lau Nkavama uweze kujitambulisha na uweze kuzungumza nawe maneno machache. Asante.
Asante sana. Kama jinsi ambavyo mwenzangu Boniface Mayunga amejitambulisha hapa, mimi kwa majina naitwa Lau Nkavama bin Kakoma Mwana. Lau Nkavama bin Kakoma Mwana. Tumekuja hapa kwenye kituo hiki cha Monica Secretary kuchapisha haya matangazo yetu ambayo tumeyaona kama jinsi unavyoonekana hapa, na mwenzangu ameshaeleza vya kutosha, na mimi kwa upande wangu hapa nina hili bango la Bibèl. Bibèl hii hapa kama jinsi inavyoonekana hapa kwenye hii kamera hii, kipeperushi cha Bibèl kinaeleza Biblia ya pekee halisi bila makosa wala mikanganyiko. Kwa hiyo tuko kwenye zoezi hili hapa. Baada ya kutoka hapa tunaingia mtaani sasa kuweka mabandiko, matangazo haya. Tunaomba kila mtu anayeona mabango haya asome, aingie kwenye simu yake apate ukweli halisi wa mtu mweusi ambao umefichwa kwa miaka mingi, kwa karne nyingi sana. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa upande wangu mimi haya ndo mambo ambayo tuko kwenye zoezi la leo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Robert Etere, azidi kujitukuza.
Jitambulishe.
Majina naitwa Lea.
Unasemaje kuhusiana na kuenea kwa dini yaitwayo makanisa yaliyofunuliwa katika maeneo yote ya Afrika?
Dini kuongezeka lazima ziongezeke, kwa sababu hata ukisoma maandiko matakatifu, nadhani Mungu, nadhani sikumbuki vizuri, lakini Yesu alivyoondoka hapa duniani alihitaji watu wote wamjue yeye na wajue njia yake ya kweli. Kwa hiyo dini kuongezeka Afrika, dini kuongezeka sehemu mbalimbali, ni ili kila mmoja ajue kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Sawa. Kwa nini wanawake wengi siku hizi huvaa mawigi, wanasuka virefusho na kujichubua ngozi zao? Unadhani ni nini sababu zinazowafanya wao kufanya hivyo?
Kuhusiana na kusuka na kufanyaje, siwezi kuongea sana kutokana na imani ya mtu, imani ya mtu binafsi. Yaani wewe unaweza ukaamini kitu fulani ukakichukulia kama ni dhambi kwa wewe, lakini yaani wewe utakavyochukulia dhambi na moyo wako ukashuhudia kwamba hii nikifanya ni dhambi, utahukumiwa kulingana na moyo wako.
Je, jehanamu ipo kwa mujibu wako, na jehanamu ni nini kulingana na wewe?
Jehanamu. Jehanamu kwa uelewa wangu na ninavyoelewa, jehanamu ni ile sehemu ya watu wenye dhambi kuhukumiwa.
Je, Yesu aliwahi kweli kuwepo?
Aliwahi kuwepo.
Kwa nini Afrika ina kila kitu katika bara lake lakini ndilo bara maskini zaidi?
Ni bara maskini kwa sababu shetani kwanza, Waafrika wengi tumetekwa ufahamu. Ufahamu ndio kila yani ufahamu jinsi yani ufahamu, shetani ametuteka sana ufahamu wetu, kwa sababu ufahamu, kwenye ufahamu ndio kuna kila kitu. Unaweza ukafikiri nifanye kitu fulani na fulani, lakini vyote hivyo utakavyofikiria vinatokana na ufahamu. Kwa hiyo shetani ametumia fahamu zetu kuziteka, ndio maana ukiangalia Waafrika wengi yani ni wachache sana ambao utakuta labda ufahamu wake yani ni wachache sana ambao fahamu zao yani zipo vizuri, ni wachache, lakini asilimia kubwa sana shetani ameteka sana Waafrika kwa sababu ya ufahamu, na Mwafrika ni mwepesi sana kwanza kukata tamaa, na vyote hivyo vinatokana na ufahamu, kwamba ufahamu wake unakuwa.
Mtu mweusi ni nani hasa?
Mtu mweusi, mimi ninavyoelewa, mtu mweusi ni Waafrika, Waafrika wengi ni weusi kwa jinsi mimi ninavyoelewa.
Je, ulimjua Muumba muda mrefu kabla ya dini zilizoingizwa na wageni?
Kwa umri wangu na mimi nimezikuta, kwa hivyo Mungu, yani kila mmoja, hata ukuta mtu ambaye hata asali lakini anamjua Mungu, lakini hata kama haendi kanisani anamjua Mungu, anajua kabisa ameumbwa na Mungu, yani anaelewa. Kwa hiyo muumba hata viumbe vyote si yeye ndio tayari. Ukishasema muumba, maanake yeye ndio mtengeneza wa vitu vyote duniani.
Basi nikushukuru sana Monica kwa kuweza kujibu maswali kadhaa ambayo umeonyesha ushirikiano vizuri kabisa, na tunashukuru pia kwa huduma yako hapa.
Ndio. Ndio.
Umeweza kutuprintia karatasi ambazo zinaonekana vizuri kabisa kama mnavyoziona. Asanteni sana na tunawakaribisha mwe pamoja nasi. Ni kama tulivyosema, sasa hapa tuko Phantom kama mlivyoona, na tuna ndugu hapa, tunapenda tumuulize maswali machache kulingana na uelewa atakaoweza kuweza kufanua haya maswali. Ndugu, karibu sana, tunaomba ujitambulishe,
Asante sana ndugu.
namna dini zinavyokuwa nyingi. Kwa upande wako wewe unazungumzia
Kwa kweli dini zinaibuka dini nyingi na ambazo sio za kweli.
ndio
Dini zinakuwa nyingi sana na madhehebu yanajengwa kwa wingi.
sawa. Kwa nini wanawake wengi siku hizi weusi huvaa mawigi na wanasuka virefusho na kujichubua ngozi zao? Unadhani ni nini sababu inayowasababisha wao kufanya hivi?
Nafikiri sababu kubwa ni wanataka wapendeze zaidi,
Wanataka wapendeze zaidi.
watoke kwenye rangi yao halisia ili waende kwenye weupe ili waonekane nadhifu zaidi.
Je, Yesu aliwahi kweli kuwepo?
Kwa fikira zangu nafikiri Yesu alikuwepo.
Ndio. Mtu mweusi ni nani hasa?
Mtu mweusi ni mtu Mwafrika, ni Mwafrika.
Ni Mwafrika. Sawa kabisa. Dewis Sospita kutoka Phantom, tunashukuru sana.
Ndio.
Asante kwa kuonyesha ushirikiano wako.
Basi nashukuru na nyinyi kwa maswali yenu.
Tuwe pamoja na wewe, asante sana.
Asanteni sana.
Haya. Niko na ndugu hapa na ameruhusu kwamba tumuulize maswali na anaweza akayajibu. Ndugu, karibu, tunaomba ujitambulishe, we ni nani?
Naitwa Remi Sylvester Omari, mimi ni mjasiriamali.
Sawa. Za kulingana na wewe ni nini kinawakilisha utambulisho wa mtu mweusi katika ulimwengu unaoonekana?
Mtu mweusi namtambulisha ngozi na nywele,
Ndio. Ngozi na nywele.
hasa ngozi,
Sawa kabisa. Swali jingine, unasemaje kuhusiana na kuenea kwa dini yaitwayo makanisa yaliyofunuliwa katika maeneo yote ya Afrika?
rangi ya ngozi.
Hiyo ni naweza kusema kwamba sababu kwenye maandiko yameandikwa kwamba hiyo sasa haina budi kutokea, kwa sababu ni wanasema ukiona Biblia neno la Mungu inahubiriwa popote, unajua wakati umekaribia. Kwa hiyo nafikiri kwamba ni maandiko tu yanatimia.
Sawa kabisa. Sababu ya wanawake kuvaa mawigi, kusuka virefusho, kujichubua ngozi zao ni sababu gani nao wafanya kufanya hivyo?
Fanya hivyo ni kwa sababu wao wenyewe wanaamini kwamba wanataka kuwavutia labda wanaume, kujipendeza zaidi. Si unajua tena ni wakati ambao umeshafikia huko sasa hivi kwamba wanawake nao wanaenda kwenye tamaa zao na wanaume nao wanaingia kwenye matamaa yao huko, kama unavyosikia huko nani wa maadili, sijui uvunjifu wa maadili, sijui upotoshaji, unaona unasikia kwa kila siku watu wanaenda kinyume na maadili na wanawake nao wanatumia.
Ndio, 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 ndio.
Basi ni hali tu ya shetani kujiinua
Haya, sawa. Je, Yesu aliwahi kweli kuwepo?
kiimani. Kwa imani kwamba Yesu alikuwepo
Ndio, ndio,
kwa imani.
ndio,
Umeona, tunaamini kwamba Yesu kuwepo, na ndio maana imani zipo.
ndio, aliwahi kuwepo. Ndio. Haya. Jehanamu ipo kwa mujibu wako, na jehanamu ni nini kulingana na wewe?
Sasa jehanamu, yaani haya maswali yote yapo ndani ya maandiko.
Ndio,
Jehanamu tunapozungumzia, yaani sio kwa mujibu wangu mimi, kwa mujibu wa maandiko.
ndio,
Maandiko yanasema, sababu tumeamini, anasema kuamini kunakuja kwa kusikia au kwa kuona, na sisi wengi tumeamini kwa kusikia, hatujaona, na ndio maana wengi tumesikia kwamba kuna jehanamu, tumeamini.
eh, ndio, ndio, ndio,
Tumesikia kwamba alikuwepo Kristo, tumeamini. Upande wa pili walisikia kwamba alikuwepo Muhammad, wameamini.
ndio,
Umeona bwana?
ndio,
Kwa hiyo anasema kwa kusikia, kwa sababu kwa kizazi hichi hakuna aliyeona.
ndio,
Ukimtafuta ambaye kaona kwa kizazi hichi hayupo.
ndio, ndio.
Yote hayo tumeyasikia tu.
Sawa kabisa. Kwa nini Afrika ina kila kitu katika bara lake, lakini ndilo bara maskini zaidi?
Afrika haijana kila kitu. Ingekuwa na kila kitu isingekuwa na maskini.
Ndio,
Ina maana kuna vitu ambavyo tumepungukiwa, ikiwemo maarifa labda au akili ya kuvitumia vile ambavyo tumejaliwa.
ndio, ndio,
Kwa hiyo hapo tumepungukiwa hicho.
ndio,
Sababu kama tuna kila kitu alafu bado tuna rasilimali nyingi lakini sio kutumia, bado tumepungukiwa maarifa.
ndio,
Wenye maarifa wanavitumia.
ndio,
Unaona? Kwa hiyo huwezi kupewa vitu vyote.
ndio,
Ndio maana nasema kwenye miti mingi hakuna wajenzi.
ndio,
Kwa hiyo inawezekana Afrika tumejaliwa hizo mali kama wanavyosema, rasilimali nyingi, lakini je, tumepewa maarifa kuzitumia? Au wenzetu ambao hawakupewa hizo rasilimali ndio wamepewa maarifa kuzitumia?
ndio. Mtu mweusi ni nani hasa?
Mtu mweusi ni mtu mwenye, yani ni black color, mwenye rangi nyeusi.
Ndio, ndio,
Mtu mweusi yule mwenye rangi nyeusi. Sababu ukisema nywele nyeusi, wapo watu weupe, wazungu wa nywele nyeusi.
Imani mcimbwa.
ndio.
Lakini mtu mweusi ni yule mwenye ngozi nyeusi.
Imani
Sawa kabisa.
Ukisema Mwafrika, wapo Afrika ambao hawana ngozi nyeupe, hawana ngozi nyeusi. Huko huko kaskazini huko, ukienda kule Misri, wale ni wa bara la Afrika, ni wa Afrika lakini sio weusi.
Eh, ndio.
Kwa hiyo unasema mtu mweusi ni Mwafrika? Hapana, mtu mweusi ni black color, yani mwenye rangi nyeusi.
Nyeusi. Nikushukuru sana kwa kuweza kuonyesha ushirikiano wako kuweza kujibu maswali haya.
Mateo, niko hapa kwenye hospitali ya manispaa ya Kahama. Biashara yangu ninayofanya ni biashara ya matunda kama unavyoiona.
Asante. Kulingana na wewe, ni nini kinawakilisha utambulisho wa mtu mweusi katika ulimwengu unaoonekana?
Yaani utambulisho mweusi kinachomwakilisha yani ni tuseme labda ni yani ni aina ya nani ya Uafrika.
Ndio.
Ya Uafrika kwa sababu Afrika imebeba watu wale wengi weusi.
Ndio.
Ndicho ambacho kinamtambulisha nani mtu.
Ndio. Kwa nini wanawake wengi siku hizi huvaa mawigi, wanasuka virefusho na kujichubua ngozi zao? Unadhani ni sababu gani zinazowafanya kufanya hivyo?
Sababu mojawapo ambayo inamfanya afanye hivyo ni pale ambapo anakuwa labda hamjui Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo kuna haja mojawapo ya kueneza dini na kuwaelimisha zaidi na zaidi ili wamjue Mungu. Kama atamjua Mungu na kutambua Mungu yuko vizuri, hawezi akavaa wigi wala hawezi akanania akavaa vimini wala hawezi kufanya yale matendo ambayo hayamwendani na Mungu.
Sawa.
Tukirudi nyuma kidogo, labda hayo mawigi labda tuseme muda mwingine labda tuseme labda ni kama labda ulimbukeni tu kuiga, ambao kuiga sio kitu kizuri.
Ndio. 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 Kwa nini Afrika ina kila kitu katika bara lake lakini ndilo bara maskini zaidi?
Yaani hapo umeuliza ni swali zuri sana.
Ndio.
Kinachofanya bara la Afrika yani ina kila kitu afu bado ni maskini ni kulingana na viongozi ambao wanatuongoza wenyewe sio wacha Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wale wengi wamekuwa wakimwasi Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo hata kama wakiingia kwenye madaraka yao hawafanyi kile kitu ambacho kinampendeza Mungu, bali wanatumia yani uongozi wao kwa maslahi ya wao wenyewe.
Ndio. Ndio. Sawa kabisa.
Ndio ndicho kinafanya yani ukweli moyoni hawana, hofu ya Mungu hawana. Kwa hiyo yani wanafanya vitu ambavyo wanavitaka kwa ajili tu ya kujaza matumbo yao.
Je, jehanamu ipo kwa mujibu wako na jehanamu ni nini kulingana na wewe?
Yaani jehanamu kama ni jehanamu haipo kwa mujibu wangu, labda ipo kwa mujibu kwa yule mtu ambaye labda ataitambua kwamba nini ambalo anachokifanya au ni nini ambacho labda Mungu labda alimletea hapa.
Ndio. Ndio.
Kimfano, sisi wanadamu tumekuja kwenye dunia kama vile wapita njia, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Na sisi ni mojawapo ya jeshi la Mungu ambalo limekuja kuhakikisha kwamba hii sehemu tuliyopo inakuwa safi, kuhakikisha kabisa yani shetani tunampiga vita na anakaa mbali na sisi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi sio wa jehanamu.
Sawa kabisa. Ni vigumu kujiendeleza, ni sababu gani nayo ni sababu gani kulingana na wewe?
Kwa kuwa inakuwa ni vigumu kujiendeleza ni kwa sababu ya hali ya uchumi, jinsi ambavyo imezorota kama nilivyoeleza awali, kulingana na viongozi wetu ambavyo hawajaweka nani mifumo ya kupata riziki kwa kila mmoja mmoja.
Ndio. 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 Ndio.
Maana kiongozi kama kiongozi anaweza akatengeneza nani mazingira kwa sisi wa hali ya chini yani tukajiendeleza kulingana na uchumi wetu ambapo utakuwa umekaa sawa kwa namna moja ama nyingine.
Ndio. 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 Mtu mweusi ni nani hasa?
Mtu mweusi ni mimi na mtu mweusi ni binadamu.
Ndio.
Unaona? Na sababu niishie hapo.
Jingine, unasemaje kuhusiana na kuenea kwa dini yaitwayo makanisa yaliyofunuliwa katika maeneo yote ya Afrika?
Kuenea kwa dini ni mojawapo ya mipango ya Mungu. Kulingana na jinsi ambavyo ameona kwamba shetani anataka kujiinua kwa namna moja ama nyingine, kwa na Mungu naye ameamua atumie mbinu mbadala kwa ajili ya kuhakikisha ameboresha yani huduma ya kinabii na kiinjilisti na kiromani na Kiislamu kiujumla.
Yeah. Aya, sawa kabisa. Je, Yesu aliwahi kweli kuwepo?
Kwa imani yangu Yesu aliwahi kuwepo na Yesu aliwahi kuwa na wanafunzi 12 kwa kulingana na jinsi ambavyo nazidi kusoma nini Biblia na kuitambua kiundani zaidi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Yesu aliwahi kuwepo na aliwahi kutuokoa na aliwahi kutufutia dhambi zetu zote.
Sawa.
Kwa msalabani.
Nashukuru sana. Umesema nani jina?
Jina naitwa Amos Timoteo.
Amos Timoteo, tunashukuru sana kwa kuonyesha ushirikiano wako. Tunakutakia kila la heri. Tunashukuru Roba ametuwezesha tumefikia hapa kwa siku ya leo. Kwa hiyo Roba amekuwa pamoja na sisi katika sehemu zote ambazo tumezunguka. Sifa na utukufu ni kwa Robert Tete. Tumekutana na ndugu wengi wameonyesha ushirikiano wa dhati kabisa. Ni mapenzi ya Robert Tete. Tunasema asante sana kwa kuweza kukutana na hao ndugu na kwa kuwa pamoja na sisi katika maswali hayo tuliyowauliza na kuzunguka sehemu mbalimbali katika manispaa hii ya Kahama.
Zangu hapa nami pia tunamshukuru sana Robert Tete, ametupa nguvu, tumeweza kufanya vizuri zoezi hili pasipo usumbufu wowote wala kuja kukumbana na changamoto yoyote. Kwa hiyo sifa na utukufu zote ni kwa Robert Tete. Kwa hiyo tunashukuru sana, asante.
Na bila kusahau tunashukuru pia kupitia mzaliwa wa pili Zurura 100 anayeyatoa haya mafundisho na kueneza huu ukweli halisi wa Bibèl. Tunasema asante.